Umeenea katika ulimwengu wetu. Yaani hivi upate kujua maisha siku hizi yanaenda kwa muharamati tu, riba, kamare, rushwa. Sasa leo wewe unahitaji jambo fulani ambalo ni haki yako, linahitaji kitambulisho, linahitaji passport, angalau labda nikahiji, hao umewekewa vikwazo, kuna mabroka wale, toa chai. Kwa hivyo hawataji hongo, wanatumia toa chai. Sasa ikawa kama wewe wataka bila wataka ufanyiwe mambo yako kiukavu ukavu, yani hutoe chochote, mbona utazungushwa tu. Sasa hapo inahitajika mpaka utoe ili kufikia ile haki yako. Basi wanazuoni wasema utatoa, lakini dhambi itakuwa kwa huyo aliyepokea. Au umesimamishwa na askari, una tukutuku lako, sijui ni pikipiki, ni gari, ya kwamba usipompatia hongo atakubandikizia mambo ambayo sio na makesi ambayo hayapo katika lile gari au kile kifaa, na utadhulumika huko na utateseka zaidi mpaka upatie kitu kidogo. Kwa hivyo wasema mpe ili kunusuru maisha yako, kunusuru wakati wako. Lakini sasa huyo anayepokea, kwa sababu katika Qur'ani Allah asema wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukami, wala msiliane mali zenu kwa batili, ukawa unatafuta njia ya kula mali ya mwenzako. Watudlu biha ila alhukami, ikawa wazipeleka pesa hizo kwa wale wenye kutoa hukumu, sijui mkubwa askari, sijui wazipeleka huko, ili pawepo na mtindo wa kula pesa za watu katika njia ya batili. Imekatazwa hivi. Kwa hivyo hili ni kwa wale wanaochukua. Wewe uliodhulumika ukaambiwa jisalimishe kwa kutoa, unatoa ili upate mali yako. Ukikataa, haya makesi kule, muda wako unaenda, hata wakati wa kuswali inakuwa sasa hauna, umefungwa. Kwa hivyo rushwa, pesa unazozipokea kwa hongo, nadhani ninaposema hongo inafahamika, sehemu ambayo palikuwa hapahitajiki kutoa pesa, wewe ukapaekea pesa. Maajenti hao pia wanaingia hapo, wamepewa oda ya kwamba tunahitaji wafanyakazi huku, tunahitaji wafanyakazi, na kila kitu wanakuwa wameshalipiwa, lakini wao wanawekea hao wafanyakazi vikwazo ili watoe kama hongo wapate hiyo nafasi. Kama vile umeenda sehemu kutafuta kazi, ambiwa toa chai upate kazi, ndio hiyo hiyo imejaa. Hata ibadilishwe majina vipi, unajua watu tafuta ile haramu waifunike, waipatie jina zuri, na ndiyo kazi ya shetani. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani kazi yake ni kupamba lile baya lionekane zuri. Hata pombe, kuna pombe halali, pombe haramu. Na hii ni Tusker bana, hii si pombe, hii ni Tusker. Kwa hivyo ubadilishwa majina haya. Pesa za rushwa hazina baraka yoyote. Waache wafure vitumbo, wajenge majumba, wafanye nini, lakini baadaye hapa hapa duniani watalipwa, na kisha akhera tena wanasubiriwa.
Nyingine, thamanul khamr, pesa za kuuza pombe, wal mukhaddarati, na miadarati. Kwa hivyo thamani ile Allah ameilani, laana Allahu al-khamra, Allah amelani pombe na thamani yake pia. Kwa hivyo waache wauze pombe, wauze miadarati ya kuharibia vijana maendeleo yao, lakini wataishi maisha ya wasiwasi, wataishi maisha ya kukosa usingizi na kukosa amani na maafa na gharama nyingi, na mahitaji yao yatakuwa makubwa. Siku ile akifilisika utamhurumia, kisha anasubiriwa mbele ya Allah. Kwa hivyo thamani ya pombe, thamanul kalb, pesa za kuuza majibwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thamanul kalbi khabith, zajara, katika riwaya nyingine zajara an thamanil kalbi wasanur. Mtume amekemea vikali biashara ya kuuza majibwa, mbwa wale, unauza unapata pesa, hizo pesa hizo hazitokufikisha mahala. Bimaana Allah ameondosha baraka katika pesa zile. Majibwa yapeanwe bure. Sasa hapa pakawepo pia na ikhtilafu kati ya wanazuoni. Je, katazo hili ni katazo la moja kwa moja ya kwamba jibwa hafai kuuzwa? Jamhuri ya wanazuoni, kwa sababu hadithi hii inazungumzia jibwa na paka, sanur, paka. Kwa wakasema sanur ni paka. Baadhi yao wakasema inaruhusiwa, labda walikuwa wanakusudia wale paka wa kushambulia au majibwa wale wakali wakali wabaya. Kwa hivyo baadhi yao wakaeleza ikiwa ni jibwa wa dharura, wewe ukawa unahitaji jibwa, kwa sababu tuliwahi kutaja hadithi inayoeleza kwamba maniktana kalban, atakayefuga jibwa, mbwa, basi afahamu. Kisha Mtume isipokuwa mbwa wa kulindia, mbwa wa kuindia, mbwa wa kufugia mifugo, kulindia mifugo, basi afahamu kila siku mema yake yanaliwa kiwango fulani. Zile swala zako, hija huwa zinapunguka kila siku, kila siku zapunguka kwa uwepo wa ile jibwa pale. Kwa hiyo wewe unaswali, thawabu kadhaa zinapunguka, unatoa sadaka, thawabu fulani zapunguka kwa sababu ya uwepo wa lile jibwa pale. Isipokuwa Mtume anasema, isipokuwa yule atakayefuga jibwa kwa mojawapo ya malengo haya matatu. Anafuga jibwa kwa ajili ya kwenda kuwinda, kutafuta mlo porini, inaruhusiwa hiyo, mukallibina. Anafuga jibwa kwa ajili ya kulinda boma, inaruhusiwa hiyo. Anafuga jibwa kwa ajili ya kumlindia wanyama wake, mifugo. Kuna nchi fulani wana mifugo wengi, wanatumia wale mbwa, mbwa ndio wanawapeleka mifugo malishoni. Hizi ndizo sababu tatu za kufuga jibwa. Ama kinyume na hapo, wafuga jibwa kwa sababu ya upambe, kama vile tunavyoona wengine, tafuta vile vipambe vidogo vile vijibwa, Yale hata sio vya kufukuza hata mwizi, atembea navyo. Sasa hivi ndivyo vinavyokusudiwa hivi. Afunga kwa sababu ya starehe starehe, upambe upambe. Basi huyu kama ni Muislamu afahamu mema yake yanaliwa kila siku, yanaliwa kiwango fulani, haijulikaniwi ni kiwango kipi. Kwa hiyo kama umepata thawabu 10, kuna kiwango fulani kinatoka. Sasa ikiwa mtu anauza kwa sababu ya dharura ile inaruhusiwa, lakini apate kufahamu hiyo pesa hiyo ndio li khabith. Tumesema thamanul kalbi khabith. Pesa nyingine maharul baghi, maharul baghi, pesa anazozipata kahaba, malaya, anafanya kazi ya uzinzi kule, anapata pesa. Lola mmoja alikuwa anahojiwa katika redio, aulizwa mbona mnafanya hivi? Asema usiku tunatengeza pesa, mchana niko kazini. Kwa hivyo akawa anakadia, asema ule usiku mmoja huwa anatengeza shilingi 2000. Kwa hivyo anamuelezea yule ripota yule amekuja kwake, ambia hebu niambie, usiku peke yake anatengeza 2000, kwa mwezi itakuwa ngapi hapo? 2000 mara 30 ngapi? 60,000. Huenda ikawa la kushinda wewe unaifanya kazi ofisini. Ni usiku peke yake, na mchana ana shughuli zake. Kwa hiyo anamaliza kazi zake za mchana, labda kama afanya biashara yake, usiku anajiandaa, anatafuta sehemu kule mjini au ni wapi madanguroni huko. Sasa kwa maana hiyo, yeye anasema anapata pesa nyingi, na wanawake wengi maskini wamejiingiza katika magrupu hayo, sababu ukiangalia kweli anapata pesa za haraka. Yeye akisema siku nzima hii nitafanya kazi gani ya kupata shilingi 2000 siku nzima? Mwanamke afadhali mwanamume atatafuta kibarua afanye apate shilingi 1000. Ameendesha tukutuku la watu apata 500. Haya, kama ni mwanamke afanye kazi gani ya kumuingizia shilingi 2000 kwa siku? Wapi? Sasa mwenzake anakuja anamshawishi, kuna njia. Ndio hizo njia za umalaya. Ni kweli wanapata pesa, lakini waangalie wanaendelea. Ikiwa kwa siku wanapata shilingi 2000, anamshinda aliajiriwa labda na kampuni fulani 60,000 hizo, lakini sasa anapokea mshahara 60,000 na labda ana kazi yake. Je, kuna maendeleo? Maana zile pesa hazina baraka. La kama atakuwa anaona si nimefanya hivi, nimemsomesha mtoto, nimefanya hivi. Lakini kuna matatizo mengine tuliyoeleza ya kimwili yatakayomkumba na maafa yatakayokuja baadaye. Na wanasema kila aliyeingia katika grupu ile kutoka huwa ni ngumu. Kuna mama mmoja asema alijaribu kutoka, lakini akajikuta tena akarudi tena. Akarudi katika, sema ni vigumu, kashazoea hivi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa maharul khabith, pesa anazozipata mwanamke aliyefanya uchafu akapata zile pesa, mwenyewe anaenda kununua chakula, anajikuza kwa mali ya uchafu ile. Pesa kama hizo hazina baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa hulwanul kahin, wa hulwanu alkahin, na pesa za mganga, waganga wale si wanapata pesa hizo, pesa hazina baraka. Niliwahi Wahi kwenda sehemu moja, nadhani niliwahi kutoa hichi kisa. Niliambiwa kuna mama mmoja huyo ukienda kwake unapona. Yaani kama yeye anatoa majini, anatoa kila kitu. Likataka la mimi nikaone kwani anatumia njia gani. Muislamu yeye, Muislamu. Kwa hiyo na mimi nikajitia napeleka mgonjwa ili nikaone kuna lipi analolifanya, ili baadaye nibainishie watu kama ni sawa au ni makosa. Kwa hivyo almuhimu nilifika kule, lakini kapata njia anazozitumia, anatumia majini kutoa. Pakawepo na vurugu kwa uwepo wangu pale, palikuwepo na vurugu kwa sababu mimi nilikuja. Paka toka. Sababu nilipoingia tena waingia kwa kuilama hivi kijumba cha makuti. Walipoingia mimi nikakaa kando, wale aingieni ingieni. Kwa hivyo mimi nilipoingia tu, alipoliona, wewe umekuja kunijaribu, umekuja kunijaribu. Kwa hivyo akawa anakuja kwangu, anaonyesha mkono, shika mkono wako, shika. Mimi nimekaa tu namwangalia. Kuna bahati wakubwa wameniambia wewe sio wa kupewa mkono. Yaani pana mambo mengi ya kueleza, lakini sitaki kueleza zaidi. Lakini baadaye watu walianza kupandisha pale, ustadhi umefanya vizuri kuja nini huyu majini, wakaanza kuzungumza sana. Yule mwanamke akatoroka kuingia chumba chingine. Kisha baadaye, kwa sababu yeye naye ikawa kama amepandisha, palikuwepo na vurugu kwenye kona pale, amejaza shilingi nyingi pesa, ukiingia pale. Baadaye ilichukua muda kuanzia saa 3 mpaka adhuhuri nilipata pale, tukaenda tukaswali tukarudi. Ikawa ninabainishia yule mama vile anavyofanya haifai. Alichukua ahadi kwamba ataacha, lakini hivi sasa nasikia bado aendelea, kwa sababu alikuwa anasema yeye kitambo alikuwa anauza marikiti kule, mapapayu sijui nazi nini, marikiti, wale wa mama wanauza kule, alikuwemo katika hao. Sasa asema siku hizi nimeacha ile kazi, siku hizi napata pesa. Wajua nilipomuuliza wapata pesa ngapi? Kwa sababu hata yule nilikuwa nimekwenda naye, nimeenda naye, alikuwa na miadi na yeye ameambiwa ukija Alhamisi njoo na shilingi 7,000. Kwa hiyo anayekwenda pale anahitajika atoe shilingi 7,000. Hiyo 7,000 itasimamia matibabu yake yote mpaka kupona. Sasa ambia ustadhi, angalia.